Lakini Arusha mpaka nakuja kuwaaga, kuna jambo mmenifanyia la mema. Mimi nimefanya kazi sehemu nyingi sana. Kwenye upande wa serikali nimeanzia Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Elimu ya Juu. Dawati langu la kushughulikia wabunifu na teknolojia. Kwa nikafanya kazi hapo. Sasa pale walinipa uzoefu wa kutosha wa kazi za kiutumishi. Hata barua alinifundisha mkurugenzi wangu anaitwa Mzee Mtereka marehemu. Kwa hiyo baadaye wizara ikabadilika majina mpaka baadaye ikaitwa mawasiliano. Nimekuja Arusha siku nateuliwa, babangu akanipigia simu. Unaenda Arusha eh? Arusha kuna Lema, Chadema, Arusha pale. Juzi kuna mkurugenzi kafungwa. Kwa hiyo kila mtu anawaza tofauti. Baba yangu kwa kweli moyo wake sukari ilipanda mpaka nadhani 37. Pressure ndio sijui. Lakini nilikuwa namtuliza baba yangu na hivyo na kadhalika. Pressure yangu mimi ilikuwa inafika 179. Pulse rate zilikuwa 100 na kitu. Na waambieni wana Arusha, sikuja kuaga kwa bahati mbaya. Pressure yangu mimi nasoma chini ya 110. Yaani pamoja na hii mikiki yote mnayoona Arusha hii, lakini kila nikipima pressure iko chini ya 100. Nikwambie, kamati yako ya ulinzi na usalama iko very strong, na watu hawaoni aibu kusema lile lilioko ndani. Tulikuta miradi viporo hapa, huyu bwana kila siku tunajifungia ndani. Barua ile ukifunguliwa, ukiletewa ile ya personal, unaifungua unaanza kujiuliza nini kimeandikwa ndani, uko peke yako. Unakuta mapato, miradi na kadhalika. Lakini leo mimi naondoka Arusha, kuna alama nimeacha. Kuongeza mapato kwa bilioni 10. Hayo si jambo dogo. Leo ndio tumefika hapa pazuri. Yale mazuri yote nilojifunza kwenu mimi nitayapeleka Tanga, na yale mabaya nitayaficha, kwa sababu najua jinsi gani nyinyi mnapata external forces. Sasa mimi nimekuja hapa pamoja na kuwaaga, tuliwanunulia kompyuta 25 kwenye kata, kila mtu apate kompyuta moja, na watawafungia na mifumo. Pikipiki zimechelewa, tulikuwa tunanunua pikipiki 11, lakini na imani mtu wa manunuzi anaendelea na mchakato. Kwa hiyo kwa mwaka uliopita, kwa mwaka huu manake wataongeza hizo pikipiki zingine ili watendaji wa kata mpate pikipiki. Kimamlaka, mimi sasa hivi sio bosi wenu, kwa sababu kesho najitoa kwenye makundi yenu, naingia kwenye makundi ya Tanga. Lakini mimi ndugu yenu, msinichoke. Mimi naombeni pale nilipowakosea mnisamehe, lakini pale ambapo mmenikosea mimi nilishasamehe. Mimi mwepesi sana kusamehe. Siku moja nimeletewa mtihani wa kamati, wanatakiwa watu wa manunuzi wote wafukuzwe, alafu na wahasibu wangapi, sijui watu wangapi. Hebu kasomeni ripoti. Ilinifadhaisha sana. Nasema mbona mimi huwaga sisaini barua ya mtu kufukuzwa kazi? Kwa tukaenda tukateta na madiwani, tukakubaliana, watu wakapewa adhabu ya kawaida. Watu leo wapo kazini. Lakini ukimfanyia mwenzako, mfanyakazi mwenzako, hebu fikiria na watu wangapi tegemezi. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo haina changamoto. Muhimu, hebu jibadilishe wewe kama yule bakteria ambaye akiona diverse conditions anaweka koti, akikuta mazingira mazuri anafanya nini? Hakuna shida. Nyinyi mna viongozi hawa, very simple hawa jamaa hawa. Kwa hiyo leo nitawagaia kompyuta za mfano 5, lakini atakayekukabidhi ni mkuu wa wilaya, sio mimi. Sawa?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ndo nimefika muda huu, nikasema nianzie kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maana ya Rasi, then nije kwako, alafu nikamuone ndugu yangu Hamsini hapa, lakini sikumtafuta kumwambia kama anakuja leo, niambia nitakuja Jumatano.
Lakini malaika wa Bwana akaniambia leo leo nenda. Kwa nikatoka nikabidi nianze safari ya kuja Arusha. Lakini naamini nilikutumia message jana kwamba nitakuja leo. Nimekuja kuripoti kazini. Ili haya mengine aliyosema Hamsini siyazungumze sana, tutazungumza baadaye. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ndo nimekuja kuanza kazi. Kama ulivyoona wiki iliyopita kumetokea mabadiliko madogo, na mimi nilikuwa likizo nyumbani kijijini Mwanza, ndo na siku mbili niko na chunga chunga kidogo ng'ombe kule. Sasa kabidi likizo nisitishe, nirudi Dodoma kwa ajili ya kuja Arusha. Mimi na moja tu, sitaki kuongea mengi, kikao cha kazi na keep people wote wako hapa. Mimi nimekuja kazini. Kwa hiyo niombe sasa tukutane kazini. Mheshimiwa DC, asante sana.
Ambaye tulikaa naye, tulifanya naye kazi vizuri, lakini ikampendeza rais, akaona kwa kazi kubwa aliyoifanya Arusha inabidi akaihamisha wapi? Tanga. Na niwaambie tu ni mambo ya kawaida katika utumishi wa umma kwamba leo unaweza ukawa kituo hiki, kesho ukawa kituo kingine, na si ajabu katika mzunguko huo huo ukajikuta na sisi tunakutana. Kwa hiyo ndo utumishi wa umma ulivyo. Lakini mkurugenzi, mimi nichukue fursa hii kukushukuru sana. Ni kwa kipindi kifupi tumefanya kazi vizuri kabisa, tumeona vitu vinaenda, ni msikivu, ukiambiwa jambo unatekeleza. Lakini sisi hatuna cha ziada, sababu rais imempendeza kwa hivyo, basi sisi tukutakie kila la heri, lakini tukwambie tu Arusha ni nyumbani, hawa ndo familia yako. Kesho na kesho kutwa unapokuja unaanza, unapata sehemu ya kuanzia kwa maisha tulioishi, kwa ujamaa na undugu tuliokuwa nao katika kufanya kazi kwetu hapa, tumetengeneza undugu wa kudumu. Lakini cha msingi tu sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la heri huko endako. Tuko kwenye uchaguzi, kuelekea kwenye uchaguzi. Kipindi hiki ni muhimu sana. Kwa spidi uliokuwa nayo huku, nenda kasimamie miradi ende vizuri. Lakini kikubwa mama nataka aone kazi, investment aliyoiweka kwenye kusukuma ajenda za maendeleo na kuboresha huduma za afya zimjibu kwenye kile kibox kile cha kupigia kura. Sawa, nyuma tulikuwa tunaandika madokezo TAMISEMI, unaweza ukaandika mwaka huu ukaja ukajibiwa miaka mitatu au minne, lakini sio kwa kiwango kile ulichokiomba. Sasa hivi wewe uombi tu, mzigo unaingia, alafu unaanza kuhangaika namna ya kuutumia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli sio kitu cha kubeza hivi, ni kitu ambacho tunatakiwa tukiseme kwa nguvu zote. Ni kitu ambacho tunatakiwa tumsemee mama na tumsifie. Sasa hivi huduma za jamii kila pahala, huwezi ukaenda Arusha hapa kwenye kata yoyote isipokuwa kata moja tu ambayo ina changamoto ya eneo, kata ya Sakina, lakini na wenyewe wana alternative ya kupata huduma kule kote, vituo vya afya, shule kadhalika ni vingi. Na sisi tunashukuru mkurugenzi, kwa jiji la Arusha vituo vyetu vya afya vina hadhi ya hospitali za halmashauri zingine, na hili kwa kweli inabidi tuendelee nalo.